Kuna tenzi nyingi sana ambazo zimeimbwa zikiuliza mapenzi ni kitu gani. Ni swali ambalo nadhani miaka inazidi kwenda bado linakosa majibu, kwa sababu kila mmoja anakuwa na tafsiri yake kuhusiana na kitu hiki kinachoitwa mapenzi. MB Dogg zamani aliuliza mapenzi ni kitu gani. Wakaja wasanii wengine kibao wakauliza mapenzi ni kitu gani, lakini haikuishia hapo. Ali Choki akaja kuzungumzia kuhusiana na mapenzi, lakini mwisho wa siku tafsiri halisi ya mapenzi anayo mtu mwenyewe ambaye anayeishi mapenzi husika. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana hapa kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, mpaka wengine akasema tunawachosha, tunawazungumzia sana, hakuna watu wengine wa kuwazungumzia. Sasa kuna jambo jipya ambalo limeibuka ambalo wengi hata hawakulitarajia. Penzi limechanua upya tena kwa kasi kubwa sana ambavyo wengi hawakutarajia. Kwanza, Harmonize amekuwa tayari unblocked, ana comment kwa Kajala, lakini Kajala amekuwa tayari akiendeleza vijembe kwa wale ambao hawaamini katika maamuzi aliyoyafanya na wale ambao wanamlaumu kwa nini amemrudia tena Harmonize. Mambo vipi? Natumai hujambo, unaendelea vema. Tuungane nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video kujua ni lipi tena jipya ambalo limejiri kati ya hawa watu wawili, lakini usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pamoja na kutufollow Instagram, nasi tutafollow back kwa kutuachia maoni, ujumbe na ushauri wowote kwa jina hilo hilo la Hatua TV ukiingia pale Instagram. Anyway, sasa usiku wa kuamkia leo mambo mengi sana yamejitokeza. Lakini kabla ya usiku huo, mchana wake Kajala aliweka picha ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa ameposti picha nzuri kabisa, mtoto wa watu kapendeza, na wengi tunamfahamu Kajala, bonge moja la mtoto, sura anayo, shape anayo, rangi fresh kabisa. Kwa mpaka watoto wa mjini wanasema Harmonize alikuwa na haki ya kulilia hapa kwa sababu ni haki yake. Aliandika kwamba I mind my own business and talk to God a lot, kwamba yeye ana deal na mambo yake binafsi na anazungumza na Mungu mara nyingi zaidi. Harmonize aka comment kwamba ni Tanzania number one actress, Harmonize wife and manager. So tayari ameshampa umeneja Kajala mbali na kuwa ni mke wake, na ameshakubali kwamba huyu ndiye atakayekuwa manager wa kudumu. Lakini baadaye Harmonize akaja kutuweka wazi kwamba kumbe Kajala ni miongoni mwa watu ambao wamemshawishi sana kuingia gym na kumfanya akakate kitambi na kurudisha mwili wake wa awali. Maana kuna muda alinenepa sana mwamba mpaka ikawa shida. Sasa kaingia gym, kafanya zoezi na kupita kawaida. Sasa alimshukuru Kajala kwa kumshawishi ama kwa kumpa imani na kumpa nguvu zaidi ya kurudi gym. Na hapa Harmonize aliandika maneno yafuatayo. Naomba nikusomee kama yalivyo na pasipo kuongeza jambo lolote. Alisema, thanks for motivation wife. 23 minutes every day. It feels like nothing. You made me sportman and good boy again. Nadhani nataka andike sportsman, man and a good boy again. I can't wait working out together. Akimaanisha kwamba asante kwa hamasa ulionipatia mke wangu. Dakika 23 kila siku inaonekana si kitu sasa. Na umenifanya kuwa mwana mazoezi ama mtu wa michezo, lakini pia kuwa kijana bora tena. Si subiri, yani sipati picha itakuwaje tukianza kufanya mazoezi kwa pamoja. So hii imekuwa dhahiri kabisa kwamba tayari mwamba ameshaanza kumuita Kajala ni wife, na mambo yamekuwa murwa kabisa, maisha yanaendelea. Na Kajala akaja kuweka status tena ambayo aliandika kwamba we are not here long enough to be living unhappy. Nieleweke vizuri hapa. We not here long enough to be living unhappy. Kwamba hapa hatuna muda mrefu sana, hatuko hapa kwa kipindi kirefu cha kuendelea kuishi maisha ambayo hayana furaha. Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia kimegusa hisia za watu wengi sana, kutudhihirishia kwamba wale ambao wanasema Kajala akafanya makosa kurudi kwa Harmonize, hakutakiwa kurejea, atajuta maisha yake yote, ni kama ameshawapa jibu kwamba yeye hana muda mwingi sana hapa duniani, hivyo hatakiwi kuishi bila furaha. Kitu chochote ambacho yeye anaamini kinampa furaha atakifanya, kwa sababu anajua duniani wote ni tu wapitaji. Na hii si kauli ya mara ya kwanza kuzungumza kwa Kajala. Muda mwingi amekuwa akizungumza kuhusiana na swala hili.
Kuhusiana na yeye kuishi kwa furaha, na anasema wale wanaosema amefanya makosa, amefanya hivi, amefanya nini, ni maamuzi yao binafsi na hawezi kuwazuia, lakini na yeye pia hawezi kukaa aishi bila furaha. Yeye anasema kama anaamini anaweza akaitengeneza furaha yake mwenyewe, basi anaweza akaishi ndani ya furaha yake, kitu ambacho kiuhalisia ni sahihi na ni dhahiri kabisa, kwa sababu moja kati ya vitu vya msingi ambavyo watu wengi wanavizingatia ni furaha. Haijalishi unawapa watu kitu gani ama watu wanakuchukuliaje, ila angalia, je, furaha yako unailinda? Ndio jambo la msingi sana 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 sana. Na hiki ndicho ambacho Kajala anakuja kutuambia saa hizi kwamba haijalishi ni maisha gani ambayo ninyi mtayasema, yeye anachojali ni kuishi maisha yake ya furaha kabisa. Ni furaha iliyoje Konde Music Worldwide, na ni watu wengi sana kutoka Konde Gang ambao wamecomment katika post ambazo anaziweka Kajala, na hata hiyo ambayo aliiweka ambayo Harmonize mwenyewe aliiposti akisema wazi kwamba anashukuru kwa mke wake kumfanya awe ni kijana wa michezo, lakini pia kumfanya awe ni kijana mwenye mazoezi na kijana bora kabisa, na anasubiri kwa hamu kuanza kufanya naye pamoja mazoezi. Pia imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, huku post ambayo Harmonize aliiweka, Kajala aliiweka na Harmonize aka comment, watu wakisema yes, mambo yamekuwa safi, mtu kaondolewa block size, ana uwezo wa kucomment kwenye posti za Kajala, lakini pia ana nafasi kubwa zaidi ya kuishi naye kama mke wake. Ni jambo jema, of course kila mtu alikuwa anatamani kitu kama hiki, kwa sababu mwisho nadhani ungekuwa mbaya sana kwa Harmonize. Mtu kuomba msamaha kwa zaidi ya miezi miwili si kitu kidogo, na sio kwamba anaomba msamaha labda amerelax, hapana, anaomba msamaha kwa nguvu zaidi, anaomba msamaha na kuonyesha kila namna ambavyo anaweza akafanikiwa. Kuna usemi ambao walikuwa wanasema wengi Kajala amerudi kwa sababu ya dream car zake, kupewa Range Rover ni kitu ambacho wao wanaamini kwamba kilichomfanya Kajala arejee, lakini Harmonize alikikanusha kabisa kwamba wewe usiwasikilize hao kabisa, unajua tulikotoka, unajua mambo gani tumeyafanya na ni issue gani ambazo tumekuwa tukizipitia, so usiwasikilize kabisa. Na yeye aliweka wazi kwamba Kajala ni mwanamke wa ndoto zake, Kajala ni mwanamke ambaye yeye anatamani awe mke wake, na Kajala ni mwanamke ambaye anatamani aishi naye milele yote, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, hawa watu ni watu ambao kapo yao ili hit sana, yani ilikuwa inazungumziwa kila kona, kila wakati, kila muda. Ilikuwa ni bonge moja la kapo ambayo wengi walikuwa na wish good kuhusu wao. So tunapowaona tena pamoja katika karne hii, katika kipindi hiki, ni bonge moja la surprise ambayo wengi of course tulikuwa tunaitegemea, wengi tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na wengi tulikuwa hatutarajii kuwaona kwa furaha hii ambayo inaonekana sasa. Sasa Harmonize anajisemea mwenyewe anarudi kwenye kazi na tayari ameshampa manager Kajala. So mbali na kuwa mpenzi wake, mbali na kuwa mke wake, ameshamfanya tayari kuwa ni official manager. Kwa anaenda kuungana na kina Mjerumani, anaenda kuungana na Chopa, anaenda kuungana na Jembe ni Jembe na mameneja wengine wa Konde Music Worldwide katika familia ya Konde Gang. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo. Hongera Harmonize, mvumilivu hula mbivu, na kweli mpenzi wako amerejea nyumbani, mkeo anarejea katika himaya yako. Hii ni Hatua TV, with you everywhere.